Mkurugenzi wa sheria wa Yanga Simon Patrick amesema klabu imegundua walalamikaji Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walifungua kesi wakitaka rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na viongozi wengine waachie ngazi. Kuna watu wapo nyuma yao na wanatumika kuleta vurugu, ambapo kwa kushirikiana na vyombo vya usalama Yanga imeanza kufanya uchunguzi ili kuwabaini walio nyuma yao. Akiongea leo Julai 17, 2024 jijini Dar es Salaam, Simon amesema Juni 6, 2024 klabu ilipata taarifa kwamba kuna kundi limepeleka maombi mahakamani kuomba wapewe uongozi wao. Engineer Hersi Said akaelekeza timu ya mawakili kufuatilia kesi hiyo. Baada ya kupewa faili la mahakama na kulipitia, sisi kama klabu tuligundua kesi iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu, wengine wakae upande wa mlalamikaji na wengine wakae upande wa mlalamikiwa. Pili, tumegundua Juma Ali Abeid alighushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la wadhamini la klabu. Alighushi sahihi ya Mama Fatma Karume akidai mwakilishi wa Mama Fatma, huku Mama Fatma hajui kinachoendelea. Pia alighushi sahihi ya Juma Katundu. Tuligundua pia Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, hivyo hawakuwa na uhalali wa kisheria kusimama kujadili masuala yanayohusu masuala ya kikatiba ya Yanga. Klabu pia imegundua kuna watu wanawatumia na wapo nyuma ya hawa watu kuvuruga amani, na tayari klabu kushirikiana na vyombo vya usalama tumeanza kuwafanyia uchunguzi walio nyuma ya hawa watu. Wakibainika wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu atachukua hatua. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Simon Patrick siku hii ya leo mbele ya waandishi wa habari baada ya siku ya jana kutoka taarifa ya kwamba rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na viongozi wenzake wang'atuke madarakani kuachia nafasi hizo, kwani kwako katika nafasi hizo kinyume na sheria ya katiba ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kubaki na sisi.